Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba asubuhi yako yani inakuendea tu salama, ni ya baraka, na umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza kuwa pamoja nawe usiku wote, akatulinda, akatuamsha, akiwa anatufikiria mema, akiwa yani tu hata kutuwazia tu, kutuwazia, anatuwazia mema kila wakati. Haijalishi umeweza na kuamka ukiwa umepokea habari za aina gani, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, na hata haijalishi unapitia nini. Unaweza kuwa unanitazama mahali popote pale unanipata ukiwa unanitazama unasema kwamba mtumishi, mimi nimeamkia mengi, mimi hata usingizi sikuweza na kupata tu vizuri, nimekosa amani. Imagine hayo yote, Mwenyezi Mungu anakujua, Mwenyezi Mungu anakushughulikia na anaangalia yani vile ambavyo unaweza ukatoka pale, vile ambavyo unaweza ukapata amani tena. Hivyo basi mpe yote yote tu kupitia tu kwa maombi, na utaona kwamba ataweza na kukujibu. Baraka, furaha zitaweza na kubisha mlango wako tena. Hivyo basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tuzidi kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Zacchaeus Kaesa kutoka kanisa la ABC Konza City Mukaa Pastorate. Nikitumai kwamba uko tayari kabisa kuongelea ndani ya haya manyunyu ya baraka ili ukaweze na kupokea baraka tele tele. Karibu.
Ni asubuhi ingine njema, karibu katika kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho tutapata somo kupitia katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu. Sura yake ni ya pili, aya yake ni 11 na 14. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Haya ya 14. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa walio waridhia. Kwa watu. 14 tena, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowadhiria. Tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, sifa na utukufu ni zako. Wakati umefika kwa ajili ya kusikia neno lako. Tunaomba ukapate kutubariki. Mungu, bariki mtazamaji na uwe pamoja nasi na kila mmoja ambaye atasikia. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba. Amen. Kama vile tumesoma katika Injili ya Luka, tunaendelea na kuona ya kwamba utukufu mbinguni na amani duniani. Mtoto wa kipekee alizaliwa. Mtoto wa kipekee ni Yesu Kristo. Mtoto wa kipekee kwa nini? Yeye ni mtoto wa Mungu. Yeye alitoka kwa baba yake. Aliacha ufalme mbinguni, akashuka na kuzaliwa ulimwenguni kama mwanadamu. Habari njema kuhusu Yesu ni kwamba alizaliwa ama alikuja kwa watu wote. Hakuzaliwa kwa Wayahudi pekee na hakuzaliwa kwa watu kadha, lakini Yesu amezaliwa kwa wote duniani. Wayahudi walikuwa wakimngojea Yesu ama atakayezaliwa. Walikuwa wakidhani ya kwamba utawala wataondolewa na ufalme wa Yesu, ama Yesu atawaondoa katika ule ufalme wa Kirumi. Wengine walikuwa mtazamaji, wengine walikuwa wakitamani ya kwamba Masihi atawaokoa kutokana na mambo ambayo yanaonekana katika siku hiyo. Lakini baina ya hayo yote tunaweza kuelewa na kuona ya kwamba Yesu alikuja ili kuwaponya wagonjwa. Yesu alikuja kwa ajili ya kuokoa. Yesu alikuja kwa ajili ya uzima wa milele. Wewe mtazamaji wangu, uzima wa milele uliletwa na Yesu kwa ajili yako.
Uzima wa milele uliletwa na Yesu kwa ajili yangu ili tupate kuokoka katika maisha yetu na tufanye yale mambo ambayo yanastahili kwake yeye. Tunaona ya kwamba huu ufalme wa kimbinguni ni ufalme wa kiroho, na pia alikuja yeye mwenyewe kuwatoa katika utumwa wa dhambi. Yesu alikuja ili kutoa wewe katika utumwa wa dhambi. Kuna kipindi ambacho ulikuwa katika utumwa wa dhambi. Kuna kipindi ambacho ulikuwa umefungwa, na Yesu alizaliwa ili upate kufunguliwa. Kwa sasa ulifunguliwa na unastahili kuendelea na upya wa uzima. Kazi yake kuu ilikuwa ni kuona vile katika dunia watu wote watampokea na kuwaelekeza katika njia inayofaa. Matendo yake ni makuu kushinda matendo ya mwingine yeyote hapa ulimwenguni. Matendo yake ni ya ajabu, matendo yake ni ya kweli, na matendo yake yanastahili. Hivyo ni kuonyesha ya kwamba ana uungu ndani yake, mtazamaji. Naona ya kwamba kwa sababu yeye ni mtoto, bila shaka mtoto ni wa baba, na huyu mtoto baba yake ni Mungu. Kisha basi anafanya yote kwa ajili ya nguvu za baba yake. Mtazamaji wangu, ukitaka kuishi mwisho maisha mpya, umwishie Kristo. Umpokee tu na umwambie, sasa mimi nataka kuwa mwana wako, nataka kuwa mtoto wako, na ubadili nia, mambo ya kidunia uyaache na umfuate Kristo. Sasa yeye anaketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, maana yake mkono wa ushindi, mkono wa nguvu. Hivyo basi tunaona ya kuelewa ya kwamba Mungu Baba kama mfalme na Mwokozi anataka utubu dhambi zako ili umwelekee tu. Ukitubu dhambi na utasamehewa. Kutubu ama njia ingine kuungama dhambi zako ili uwe sasa wewe ni kiumbe kipya. Kutubu ina maana ya kwamba kutoka katika dhambi na ufuate Kristo. Ukimfuata Kristo na njia zake na mwenendo wake, hivyo basi atakuongoza, atakulinda, atakulisha na pia ataweza kukuinua na njia ya kipekee ili uendelee na kupata nguvu ndani yake na kumuishia yeye. Tumtukuze Mungu. Tumeweza kuona ya kwamba katika sura ya 4 ama katika kifungu hicho cha pili cha Luka Mtakatifu mstari ama aya ya 14, tumeweza kuona ya kwamba atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani. Baada ya Yesu kuzaliwa tu, kulikuwa kuimba utukufu mbinguni na duniani, kwa sababu uwepo wa Mungu umeweza kuonekana kupitia mwanaye Yesu Kristo kuzaliwa. Anastahili kumtukuza kwa sababu matendo yake ni ya ajabu, matendo yake ni makuu, matendo yake si kama ya mwingine yeyote yule, matendo yake ni ya ajabu. Anaponya watu, anaokoa watu, anawapa nguvu walio wadhaifu. Hivyo basi alitupa sasa kwa upendo mkuu, alitupa upendo mkuu kupitia kumleta Yesu na kuzaliwa katika ulimwengu, ili amani ulimwenguni ipatikane kote. Hivyo basi, mtazamaji wangu, tumwinulie mioyo yetu kama vile utukufu mbinguni, tuimbe sifa zake. Unastahili kuimba zile sifa zake, unastahili kumuinua kwa moyo wako, unastahili kumpenda, unastahili kumwabudu katika roho na katika kweli. Kama vile mchungaji kondeni, wao wachungaji baada ya kupata habari walikimbia na kumuona mtoto Yesu pale horini alipozaliwa. Akilazwa pale, wao walirudi kwa furaha. Walienda tu kutangaza heti ya kwamba mtoto amezaliwa ama Kristo amezaliwa, wakiwa na furaha. Hiyo furaha ndani yake inaweza kukufanya umtukuze, uimbe nyimbo za furaha, umpende na hata pia kumtumikia kwa moyo wako. Tunaweza kuona ya kwamba tukiangalia kumtukuza, unaweza kuona ya kwamba hata malaika waliweza kuimba, walimtukuza.
Hebu kumbuka ya kwamba siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, wengine ninajua, hata wewe unajua, watasherekea kwa njia mbalimbali. Wengine watasherekea kwa njia ya kulewa pombe sana kupindukia. Wengine watapigana sana. Wengine watawaudhi wengine. Hata wengine watavunja amani katika nyumba zao. Hata wengine watafanya taraka kwa ajili ya kutotambua uwepo wa Yesu katika maisha yao. Hivyo ni kusema ya kwamba mpaka tuonyeshe ya kwamba katika nyumba zetu turudi na tujihadhari, ili tusifanye yale mambo ambayo ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Tukiangalia na kutazama na kuona ya kwamba na hata kwa majirani wengine pia wataharibu majirani wao kuwa hakuna amani, kwa sababu huyu mtu haelewi uwepo wa Yesu, kwa nini alizaliwa, na haelewi maana yake. Mwito wangu kama mchungaji ni kwamba siku hiyo usijiingize katika mambo ambayo yanaweza kukuelekeza kuharibu maana na lengo ya siku hiyo. Hivyo basi tumuinulie Mungu mioyo yetu, tumtukuze, tembea na watu wako, ufike kwa kanisa, mpate kumwabudu na mtoe sasa sadaka ya shukrani. Alizaliwa horini. Maana ya kuzaliwa horini ni kuonyesha ya kwamba alishuka, yaani kiasi cha chini kabisa. Najua kwamba mtu akizaa hawezi akazalia pale horini, lakini Mungu alitenda kitendo cha ajabu na kudhihirisha ya kwamba anaweza kuwafikia wote, hata wale wa kiwango cha chini. Maana yake ni kuonyesha ya kwamba ili afikie kila mmoja. Alizaliwa kama maskini ili atufikie, akufikie wewe na anifikie mimi, ili ya kwamba kuonyesha ya kwamba yeye watu wote wako chini yake. Mtazamaji wangu, huyu Yesu anakupenda. Alikuja akazaliwa ulimwenguni ili akupe nguvu na wewe upate kumkubali na kumpokea, ili kuenenda katika njia zake na katika kila jambo linavyostahili, ili kutenda mapenzi yake. Ni jambo la busara sana kama kukaa ukitenda mapenzi ya Mungu Baba, maana ndiye mwanzo na mwisho wa kila kitu. Mtazamaji wangu, Bwana azidi kukubariki, aendelee na kukusaidia unapojiandaa kwa ajili ya siku hiyo. Tafuta kufanya mapenzi yake, usiongozwe na shetani na kuleta mambo mengine mabaya mahali ulipo, ila tu ni kwenda kumwabudu kwa heshima yake na sasa kufanya lipasalo. Na kaa na amani na watu wote, na Bwana atakulinda na atakubariki. Tuombe. Mtakatifu Baba wa amani, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, nalishukuru jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa sababu mleta Yesu ulimwenguni aje kuzaliwa kama mwanadamu, na kupitia njia hiyo akanyenyekea hata kulazwa horini mwa ng'ombe, ili Baba atufikie sisi. Baba, ni asante kwa ajili ya jambo hilo. Barikia mtazamaji na mambo yake yote na kazi zake zote na familia yake. Mungu kapate kumbariki na kumuinua zaidi. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba. Amen.
Utukufu mbinguni na amani duniani. Bwana Yesu na asifiwe. Yaani madhumuni ya ujio wa Yesu Kristo ama kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa yani kwa kumletea Mungu utukufu na pia kuleta amani duniani. Kuleta amani duniani. Sio kwa wote, lakini neno la Mwenyezi Mungu likasema kwamba kwa wale ambao ameweza kupendezwa nao. Swali pale, mpenzi mtazamaji, je, wewe Mwenyezi Mungu ameweza kupendezwa nawe ili ukaweze na kupokea hiyo amani ambayo iliweza na kuja na Yesu ama kupitia kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Umempokea, amependezwa nawe. Mungu atapendezwa nasi kupitia njia gani? Atapendezwa nasi wakati ambapo anatutazama, anaangalia hata matendo yetu, anasema kwamba kweli huyu mwanangu ameweza na kunifurahisha, kweli huyu mwanangu anafuata njia zangu, kweli huyu mwanangu huyu anatunza hata sheria.
zangu. Mungu hutimiza pia ahadi zake kwa wakati wake. Ili lilikuwa linatufundisha hayo yote. Maana wakati ambapo alisema kwamba wakati fulani, wakati utafika, yani bikira ataweza na kubeba ama atakuwa na ujauzito, ataweza kujifungua mwana, ataitwa hivi na vile. Wakati ulipofika, hayo yote yaliweza na kutimia. Hivyo basi ni kusema kwamba ahadi, yani Mwenyezi Mungu kile ambacho ameweza na kusema wakati wake ukifika, huwa umefika. Wakati wake ukifika, kile ambacho alikuwa amepanga juu yako, maana hutuwazia mema kila wakati, yataweza na kutimia juu ya maisha yako, juu ya familia yako. Kile ambacho alipanga utaitwa kwa wakati wake. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mwenyezi Mungu na atembee pamoja nawe, neema yake ikutoshe. Tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.